Jina la Bwana libarikiwe sana. Andika Warumi sura ya 11 mstari wa 11 mpaka wa 17, lakini mimi nitasoma kwa kurukaruka. Warumi 11 mstari wa 11 mpaka mstari wa 17. Sasa Paulo hapa anatumia lugha ya mmea, mzabibu, mzeituni, samani. Anatumia lugha ya mzeituni kwamba sisi ambao hatukuwa tawi kwenye huu mzeituni tuling'olewa kwenye mzeituni mwitu tukapandikizwa kwenye mzeituni ambao sio mwitu. Si unajua wakulima wana uwezo wa kukata kikonyo cha mchenza wakakichomeka kwa mchungwa, au cha mchungwa wakakichomeka kwenye mlimao. Si mnajua kuna hiyo wanaita grafting kwenye kilimo, wanaita grafting, kugraft. Au maembe wanapandikiza kitawi kwenye mche mwingine. Sasa sisi ambao hatukuwa Waisraeli tumenyofolewa kutoka kwenye koo zetu na taifa zetu, tumechomekezwa, tumepandikizwa kwenye mzabibu au kwenye mzeituni, yani kwenye taifa la Israeli. Tusome wote ubaoni. 1 2 3. Matawi mengine, wengine wamelala, tuanze tena. 1 2 3. Matawi mengine yalikatwa. Ehe. Na wewe uliyekuwa mzeituni mwitu ukafanyaje? Ukapandikizwa wapi? Katika Israeli. Nawe mataifa ukawa mshirika wa shina na nini? Na unono wake. Huo unono ndio nataka nikutajie sasa, ili ujue kwenye agano la nchi, agano la Ibrahimu, kuna nini mpaka Yesu alipe gharama ya sisi wengine wote kuingizwa. Tuseme wote unono wake. Mstari wa 11, kwa kosa lao wokovu umewafikia mataifa. Si unajua alikuja kwao, bali walio wake walimkataa, ndio akatugeukia mataifa. Sasa hilo kosa la kumkataa Yesu kwetu limekuwa advantage, imekuwa wokovu, imekuwa faida. Kwa kosa lao wokovu umewafikia mataifa. Mstari wa 12, na kosa lao limekuwa utajiri wa ulimwengu wote. Amen. Kwa maana anasema ya kwamba Kristo amefanyika muhudumu wa agano la kutahiriwa mioyo kwa ajili ya kweli ya Mungu. Hiyo ni Warumi 15. Kusudi azithibitishe ahadi alizopewa na baba zetu. Samahani, azithibitishe ahadi ambazo baba zetu walipewa. Tena ni ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa, kwa hiyo nitakushukuru katikati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Tena Mungu anena, furahini mataifa pamoja na watu wake ambao ni Wayahudi. Na tena enyi mataifa msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini Bwana. Hiyo ni Warumi 15 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Sasa ndani ya hili agano kuna marupurupu gani ambayo kwetu ndio yanaitwa faida au unono? Nataka nikupitishe hapo mara moja. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu kesho sasa tutaangalia baraka mbalimbali zinazopatikana zamani. Leo tunaangalia baraka zinazopatikana ndani ya agano, alafu kesho tutaangalia kanuni zitakazomfanya mtu wa mataifa afaidi hizo baraka, kwa sababu kama ziko available, zinapatikana, haimaanishi kwako automatically utazionja. Kuna vya kufanya. Leo nakufundisha vipengele, kesho nakufundisha vigezo. Kuna vitu vya kufanya ili uexperience baraka ya Ibrahim. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay. Tuangalie yaliyomo ndani ya baraka za Ibrahim. Ya kwanza ni nini? Kumiliki nchi. Ndani ya baraka za Ibrahim, agano la nchi, kuna umiliki. Kuna umiliki. Kuna umiliki. Kwa hiyo ukiingizwa kwenye agano la Ibrahimu, Mungu atakupa kibali, nchi utakayoikanyaga ikupokee. Si mnakumbuka Mungu alimwambia Kain Kwa kosa ulilofanya la kumuua ndugu yako, nchi itakukataa. Nimeiamuru nchi ikukatae. Mzee Mwasakafyuka akilima, nchi hiyo itamkubali. Ukilima wewe kwenye nchi hiyo hiyo hautavuna, nchi itakukataa. Nimeshaiambia nchi iliyopokea damu ya ndugu yako ikukatae. Sasa ndani ya agano kuna baraka ya kutambulishwa. Unapokanyaga Kibiti, unapokanyaga Kongowe, unapokanyaga Bunju, unapokanyaga Bagamoyo, unapokanyaga Mlandizi, Mungu anaiamrisha nchi ikutambue, ikukubali, ikupokee. Utakwenda mahali ambako kila mtu anapata hasara, we utapata faida. Utakwenda mahali ambapo watu wote hawana maji, we utapata maji. Jamani, mnanielewa? Baraka ya kwanza ni kibali cha kumiliki nchi. Hauta struggle kuwekeza au kuishi au kufanikiwa au kustawi. Haijalishi bweni unalolala, haijalishi mtaa uliopanga, haijalishi chochote. Unakuwa na full access over the land. Joshua aliambiwa kwenye sura ya kwanza, kila mahali nyayo za miguu yako zitakapokanyaga nimekupa. Kumbukumbu 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11. Kumbukumbu 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 11, utaona neno la Mungu linasema namna hii. Kumbukumbu 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Atukuzwe Yesu sana. Jamani, naeleweka au natingishika peke yangu hapa mbele? Mstari wa kwanza, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi unayokwenda kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi, Mwamori na Mkanaani, Mperizi, Mhivi na Myebusi, mataifa 7 tena makubwa kukupita wewe, Bwana atayang'oa. Amen. Bwana atayang'oa ili akupe wewe. Mwanzo sura ya 14 tuliona Ibrahimu alikutana na Melkizedeki, na Melkizedeki akamkabidhi mkate na divai, maana yake akafunga agano la nchi. Na kwenye sura ya 15 Mungu akamwambia, nitakupa wewe nchi yote hii baada ya miaka 400 nitakupa wewe. Amen. Hiyo ni Mwanzo 14, alafu Mwanzo 15 anaongea kitu hicho hicho. Ngoja niangalie ni mstari wa ngapi? Mstari wa 13 mpaka 16. Nimekuongezea mistari miwili. Mwanzo 14 Mungu anakutana na Ibrahim. Actually ilianzia Mwanzo 12. Akamwambia toka katika nchi yako, nitakupeleka katika nchi nyingine. Mwanzo 13 Ibrahimu akaonja marupurupu kidogo, akawa tajiri sana. Mwanzo 14 akafunga agano. Mwanzo 15 akaambiwa nchi hii ni mali yako. Kwa hiyo inaanzia 12 inakwenda mpaka 15. Kurahisishia, ngoja niandike namna hii, sichanganyikiwe sasa. Nimeondoa mistari, nimeacha sura, ila nimefanya hivi kwa sababu tayari mistari umeiandika. Haleluya. Kwa hiyo umiliki wa hii agano ulianzia sura ya 12, sura ya 13. Kwa hiyo hizi zote ni sura, hapa hamna mstari. Sura ya 12 Mungu anamwambia toka katika nchi yako. Sura ya 13 Mungu anamuonjesha utajiri. Sura ya 14 Yesu anatumwa kuweka agano. Sura ya 15 Mungu ana finalize, anamwambia nchi hii nimekupa wewe na uzao wako. Apewe sifa Yesu. Baraka ya pili inayopatikana ndani ya agano la Ibrahimu au agano la nchi ni akili, akili ya kugeuza rasilimali zilizoko kwenye nchi hiyo kuwa mahitaji yako na matakwa yako. Akili ya kugeuza rasilimali. Atukuzwe Yesu sana. Akili ya kugeuza rasilimali kuwa mahitaji yako na matakwa yako. Mstari mkuu hapo ni Kumbukumbu 8 ambao unaongelea rasilimali zilizoko ndani ya nchi. Mstari wa ajabu sana, mstari mzuri mno. Siwezi kufundisha uchumi kibiblia bila kukupitisha kwenye Kumbukumbu sura ya 8. Kuna rasilimali ziko kwenye nchi, kuna mali ziko kwenye nchi, lakini baraka ya akili inakuwezesha kuzitumia mali zilizoko katika nchi. Unaweza ukawa umebarikiwa sana kwenye nchi yako, lakini ukakosa akili ya kugeuza rasilimali kuwa mahitaji na matakwa yako. Na isiyo hivyo kwako katika jina la Yesu. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Kumbukumbu sura ya 8 inasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 6 mpaka mstari wa 18. Anasema ninakupa nchi nzuri. Sijui kama ninayo hiyo hapa. 5 6 6. Pia asante Yesu, kumbe ninayo. Tusome wote ubaoni. 1 2 3. Subiri kidogo. 1 2 3. Tazama na kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye kila aina ya rasilimali nzuri ndani yake, nchi ambayo ina mabonde mazuri. Jamani, mbona mnanitegea? Nchi ambayo ina mabonde mazuri yenye vijito na mito, maana yake midogo midogo na mikubwa mikubwa, na inatiririka maji. Sio unakuwa na mito midogo au mikubwa afu haina maji. Nakupa mito midogo midogo, nakupa mito mikubwa mikubwa, na yote itatiririsha maji. Amen. Tazama nchi hiyo mawe yake ni chuma. Tazama nchi hiyo milima yake inafuka shaba. Tazama nchi hiyo misitu yake inatoa mafuta. Sasa hebu tuangalie kiuchumi hapa. Chuma ndio mali. Amen. Lakini hiyo mali haiko nje nje, iko ndani ya bahasha, envelope, inaitwa nini? Mawe. Ukikosa akili utakuwa unalalamika, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kumbe hapo hapo unapolalamika kwenye mawe kuna nini? Kuna chuma. Akili ya kugeuza rasilimali kuwa mali, pamba kuwa nguo, misitu kuwa kitanda, mchanga na mawe kuwa nyumba. Akili. Anasema ninakupa shaba, lakini hiyo shaba nimei-envelope, nimeifunika kwenye milima. Usipokuwa na ufunuo na maarifa, utapita kwenye milima yako unalia, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kumbe kuna mgodi hapo hapo. Muone kwanza. Na kwenda kukupa mafuta yanaitwa zaituni, lakini hayako nje nje, yamefichwa kwenye nini? Msitu. Unahitaji ufunuo, unahitaji akili ya kugeuza misitu kuwa mafuta, milima kuwa shaba, mawe kuwa chuma. Jina la Bwana libarikiwe. Soma ubaoni. Nakupa nchi nzuri, nchi ya nini? Nchi ya ngano. Nchi ya nini? Nchi ya shairi. Nchi ya nini? Nchi ya mizabibu. Nchi ya nini? Nchi ya mitini. Nchi ya mizeituni. Nchi ya mihogo. Nchi ya viazi. Nchi ya mchele. Nchi ya ndizi. Nchi ya, mbona mnategea mjui? Karanga. Nchi ya michikichi. Nchi ya tangawizi. Asante. Nchi parachichi.
kule Mererani, nchi ya Tanzanite kule Mwadui, Almasi kule Geita, nchi ya dhahabu kule Ngorongoro, nchi ya twiga, tembo, pundamilia. Nilikuwa Karatu mwaka jana, kijana mmoja anauza hoho nyekundu na hoho njano kwenye hoteli mbili kule Karatu. Karatu peke yake pale mjini kuna hoteli 40. Ila uzioni, zimejificha kwenye misitu. Nilishangaa sana nilipoambiwa hapa tu mjini hapa kuna hoteli za kitalii nyota 3, nyota 4, kuna hoteli za kitalii 40, maana ndio kuna geti ya Ngorongoro. Yule kijana ameacha kukaa Marangu, amehamia Karatu, anauza hoho njano na hoho nyekundu, kwa sababu hoho kijani iko kila mahali, lakini hoho njano na hoho nyekundu ni adimu. Sasa anasema hivi, mzungu ukimkatia slice moja hivi chwa ya hoho ya kijani, ukaleta na hoho njano ukakata slice moja chwa, alafu ukaleta na hoho nyekundu ukakata slice moja chwa, ukaweka kitunguu na carrot na sausage na mayai, anatoa $15. Kilichomfanya huyu mzungu kuja kununua hoho kwa shilingi $15 ni kama 40,000 breakfast, ni zebra na twiga na pundamilia. Lakini pale pale Karatu kuna vijana wanalalamika serikali haitupi ajira. Kuna mtu katoka nje anasema nina oda za hoho kwenye hoteli 11, lakini nimeweza kusupply hoteli 2 tu. Mwaka jana peke yake nimevuna milioni 42 kutoka kwenye robo eka. 42 million kutoka kwenye robo eka. Kilichosababisha utajiri wote huo ni mzungu kuja kutazama zebra ambaye wewe unapishana naye kila siku barabarani. Ni rasilimali, lakini inahitajika nini pale? Akili. Na kuna dogo mmoja anatengeneza milioni 42 kwenye robo eka moja. Hapo hajaongelea karoti, hajaongelea kabeji, hajaongelea bilinganya, hajaongelea maharage, green beans. Fursa ni nyingi sana, lakini changamoto kubwa ni akili mgando. Kuna likokwa fulani hivi limetufunika. Sasa ndani ya agano kuna grace ya kuwa delivered kutoka kwenye hilo kokwa, na Bwana anakupa akili katika mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja, wana wa Mungu. Hiyo ni baraka mojawapo. Hiyo ni baraka mojawapo. Hiyo ni baraka mojawapo. Sasa lugha rahisi kabisa ya uchumi nikileta kwako kwa tafsiri nyepesi, uchumi ni maarifa au akili ya kutumia rasilimali zilizo katika nchi ili hizo uzigeuze ziwe nini na nini, mahitaji na matakwa. Na hapo ndipo unapata nauli mfukoni. Atukuzwe Yesu sana. Nitakugawia kesho mchoro huo. Baraka ya tatu ni kustawishwa. Mungu ameahidi kwenye nchi nitakayokupa, nitakupa akili ya kutumia rasilimali na nitakubariki, utastawi katikati ya ukame, utastawi, utastawi. Kutoka sura ya kwanza, kadri walivyowatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka na kupendeza. Atukuzwe Yesu sana. Mistari iko mingi, Baraka ya nne ni kutofautishwa. Na hapa nimeshaelezea sana. Watu watakuogopa. Tusome wote Kumbukumbu la Torati sura ya 28, 1, 2, 3. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Atakudistinguish, atakutofautisha. Kila mtu atakuona uko pale juu. Atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Mstari wa 9. Tena Bwana atakuweka wewe uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, na mataifa yote yaliyoko duniani watakuona kuwa wewe umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu juu yako. Bwana atawafanya adui zako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Kwa hiyo wakati wa dhiki, wakati wa shida, wakati wa upinzani, Mungu atakupa ushindi. Amen. Hiyo sasa ni namba 5. Wakati wa vita na upinzani, hakuna mafanikio yasiyo na vita. Kwa hiyo wakati wa vita na upinzani, Mungu ameahidi atapigana vita zako. Atukuzwe Yesu sana. Atapigana vita zako. Mstari wa 10 hiyo, mataifa yaliyo duniani watakuwa umeitwa kwa jina la Bwana, Bwana atawafanya adui zako kupigwa. Amen. Wanaoinuka juu yako kinyume na wewe wapigwe katika jina la Yesu. Watashangaa umepenyaje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana atakufanya kichwa na sio mkia, atakuweka juu na sio chini. Basi kwenye notisi utapata na zingine na zingine ambazo zimetosha kukuonyesha uzuri ulioko ndani ya baraka za Ibrahimu. Sasa kesho tutaanza vigezo. Leo tulikuwa tunaangalia vilivyomo. Kesho sasa tutaingia kwenye masharti. Ni vitu gani hasa vinamtofautisha mwana wa Mungu, mwana wa agano na wana wa dunia au wana wa ulimwengu? Shika sadaka yako, shika sadaka yako, shukuru Bwana. Na tudai vitu hivi vitano. Tudai kutofautishwa, tudai ushindi, tudai kustawishwa, tudai akili njema, tudai kumilikishwa. Amen. Hebu andika pointi ya 6 ni afya. Mungu ataponya maji yako na Mungu ataponya mkate wako, ameahidi kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Andika afya. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia maradhi yote mabaya unayoyajua wewe juu yako, lakini atayaweka juu ya wale wanaokuchukia. Kutoka 26, Kutoka 26 anaongelea baraka hiyo hiyo tena, Kutoka sura 26. Petro kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Samani, Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Bwana Mungu wako atakuondolea maradhi yote aliyowatia watu wa Misri, nawe utamjua yeye kama Bwana akuponyaye.
Kutoka 15 mstari wa 26. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24, kwa kupigwa kwake tuliponywa. Ponywa. Hizo tunazipata ndani ya baraka za Ibrahim kupitia msalaba wa Calvary. Mathayo 8:17. Mathayo 8:17 anaongelea afya. Amen. Anaongelea afya. Pointi ya 7, ulinzi. Ulinzi. Atakuwa nguzo ya moto mbele yako, atakuwa wingu nyuma yako, atakuzingira kwa jeshi la malaika. Ulinzi. Kwenye noti ziko nyingi sana, lakini niliona nikuonjeshe tu kidogo. Kutoka 13:21, Bwana atawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 hadi mstari wa 24. 21 hadi 24. Hesabu 14. Hesabu 14 mstari wa 14. Hesabu 14 mstari wa 14. Nehemia 9:12. Zaidi ya hayo ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuenenda. Nehemia 9 mstari wa 12 mpaka mstari wa 19. Zekaria sura ya 2 mstari wa 5 anasema nitakuwa nguzo, ukuta wa moto kuwazingira. Zekaria sura ya 2 mstari wa 5, maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka mji wa Yerusalemu pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Zaburi 91, atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Zaburi 91 na Zaburi 34 mstari wa 7, malaika wa Bwana wanafanya kituo katika nyumba za wenye haki ili kuwaokoa. Zaburi 34 mstari wa 7. Apewe sifa Yesu. Tuseme wote baraka za Ibrahim. Sema tena baraka za Ibrahim. Sasa gharama kubwa sana Mwokozi amelipa ili mimi na wewe tupate akili, ili mimi na wewe tupate kibali, ili mimi na wewe tupate ulinzi, ili mimi na wewe tupate mafanikio. Hizo zote ziko ndani ya agano la urithi la kumiliki nchi. Kwenye Biblia hakuna neno uchumi, kuna neno kumiliki nchi, lakini ndio uchumi wenyewe, maana ndani ya nchi tumeona kuna rasilimali mbalimbali. Sasa hebu tumuombe Mungu sadaka hii tuiunganishe na sadaka ya Kalvari. Hebu tudai hivyo vitu. Tumechoka kufeli, tumechoka kushindwa, tumechoka kukosa, tumechoka kupatwa patwa, wakati sisi ni wana wa agano. Mbingu zitufungukie, kila mtu katika eneo lake. Mungu ampe kibali kumiliki na kutawala nchi, apate kibali kwenye kazi za mikono yake, apate maono. Mungu akufungue macho uweze kuona fursa na rasilimali zilizopo unazoweza kuzigeuza kuwa mahitaji na matakwa yako. Amen. Twende mbele za Bwana. Simama juu na sadaka yako mkononi. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, Nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 zaidi ni zaidi
Nimfahamu Yesu,
nijue.
nijue pendo lake na
Wale ambao hamkuwepo jana, wale mliokuwepo jana nilishawagawia hizo, kwa hiyo huna haja ya kuchukua tena. Ambao hamkuwepo jana, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Waimbaji twende. Nataka, nataka ni muone na nizidi, na nizidi kusi anenapo
Yesu nani anenapo kitabuni
kuji
kudhihirisha kwangu
zaidi,
zaidi zaidi
zaidi
nimfahamu Yesu,
nijue
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
wokovu. Hebu tuanze kwa shukrani. Mwambie Bwana Yesu asante kwa sadaka ya Kristo ya msalaba, ambayo kwa hiyo ameniingiza na mimi katika familia bora. Baba, ninakushukuru kwa damu ya Yesu. Fungua kinywa, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa wokovu tuliopata kupitia Kristo, lakini kibali cha kuhusika, kibali cha kurithi ahadi za Baba Ibrahim ni jambo la kumshukuru Mungu sana, maana msaada wa mbinguni umewekwa wazi kwa ajili ya mataifa yote, available for all nations. Mwambie Bwana Yesu asante kwa hilo. Alafu hebu dai baraka za Ibrahim. Zipo, lakini wanao apply ni wachache, wanaosikia ni wachache, wanaoelewa ni wachache. Kwa hiyo wengi wanahenya na kuishi chini ya kiwango wakati ni wana wa agano. Hebu dai, dai ulinzi, dai akili, dai umiliki, dai kutofautishwa, dai kutofautishwa. Kataa mambo yanayowapata wa Misri ya kupate na wewe. Kataa, wewe ni mwana wa agano. Rapakasa kataria bado shandaya oria bade salalaya bababa shede. Pokea sifa, tukuzo na heshima Mfalme, kwa ajili ya agano ulilotuingiza ndani ya Yesu. Baba, tumechoka kufeli, tunahangaika kuliko ndege na maua. Tunaomba neema, tunaomba neema ya kutembea katika agano la Ibrahimu, agano la kumiliki, agano la kustawi, agano la akili njema, agano la ulinzi, agano la kupiganiwa na kushindiwa na Bwana. Rapayaka sataria bado sataya. Ninadai kutembea katika marupurupu ya agano na unono wa agano la Wayahudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitofautishe e Bwana, ili niweze kuwaleta walio nje ndani. Tofautisha maisha yangu na maisha yao. Tofautisha biashara yangu na biashara zao. Tofautisha shamba langu na shamba lao. Tofautisha masomo yangu na yao. Ukanifanye kichwa na sio mkia, ukanifanye juu tu na sio chini, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Indorodobo sata. Na sadaka hii ya leo e Bwana, ninaiunganisha na ile sadaka ya Kalvari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba neema, Ninaomba neema ya kuingia katika baraka za Ibrahim kupitia damu yako Yesu, kupitia sadaka ya damu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemwezesha kuwepo darasani siku ya leo. Asante kwa kile ambacho umekusudia kufanya maishani mwake. Asante kwa kusudi lako na mpango wako Jehova. Maombi yangu e Bwana, ukapate kujifunua kwetu katika namna ya tofauti, ili maisha yetu yaweze kuwavutia walio nje waweze kuingia ndani. Maisha yetu yaweze kuwavutia walio nje waweze kuingia ndani. Waingie ndani ya Yesu si kwa sababu tumeongea sana, waingie ndani ya Yesu kwa sababu wameona maisha yetu. Maisha yetu yawe nuru na maisha yetu yawe chumvi kwenye dunia isiyo na ladha, dunia isiyo na nuru, dunia iliyo na giza. Maisha yetu yawe nuru maishani mwa watu wengi na yawe na ladha maishani mwa watu wengi, katika jina la Yesu Kristo. Bariki sadaka hizi e Bwana, zikafae kwa kazi takatifu nyumbani mwako, na kila aliyeshiriki katika ibada ya matoleo, uweza na nguvu yako e Bwana ikaubariki uchumi wake na afya yake, hata hatua zake zikabarikiwe, na kazi ya mikono yake ikabarikiwe, na mipango ya moyo wake ikabarikiwe, ili azidi kufanikiwa na azidi kuongezeka, ili azidi kukutumikia kwa mali zake, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Pokea kwa makofi mengi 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 mengi. Naomba ukae.